Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Mungu huwa haina makosa, ndivyo Mungu anavyotaka. Haleluya.
Amen.
Kuna kijana anaweza kutusaidia kwa lugha ya Kiingereza? Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika ibada hili. Tumeimba, tumecheza, tumepata shuhuda, tumeomba. Kila mtu amemuona mwingine. Ni jambo la furaha na la rehema, na tumepokea mengi kwa shuhuda, yote ni kwa utukufu wa Mungu. Na nitaomba watoto wote waende kwa darasa, na wale waliopo na Biblia wafungue pamoja nami katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 9. Kitabu ni cha Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa 9. Nitasoma kwa jina la Yesu. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Mtakatifu, mtakatifu, Mungu muumba mbingu na nchi, tumekuwa mbele zako tena pamoja na wana wako ambao umewachagua kuwa kundi lako, na sasa tunaenda kuongea yale ambayo umeleta kwetu. Baba, tunaomba amani yako itawale na Roho wako Mtakatifu atufunike sisi sote ili tuwe kwa laini moja. Najua kuna wale wanatutazama wakiwa manyumbani, nao pia wakumbuke ili wapate kupata neema hii ambayo tumekuwa nayo jioni ya leo. Ni kwa Yesu nikiomba na kuamini, amen. Mungu hajakusudia mtu apotee. Na wakati nimesoma andiko hili, kuna kitu ambacho nimeenda kugundua, na ndilo somo letu la leo. Dhambi ina tabia ya kumtoa mtu kwenye nafasi yake. Hilo ndilo somo letu la leo. Dhambi ina tabia ya kumtoa mtu kwenye nafasi yake. Dhambi. Mtu akitenda dhambi, uwepo wa Mungu unaondoka, ujasiri unaondoka. Hata katika familia utaanza kujihisi woga, utaanza kujihisi kwamba nimebanwa na kitu gani. Ina maana utakuwa mbali na watu wengine. Dhambi ikija ndani yako inaondoa ule utu, unabaki utupu. Tazama jinsi Mungu alimwambia Adamu. Mungu alimuita Adamu akiwa katika shamba la Edeni, akamuita Adamu. Adamu akamwambia, uko wapi? Haleluya. Nitaomba umuulize mwenzako, uko wapi?
Uko wapi?
Ondoa jina la Adamu, weka jina lako, uko wapi? Haleluya. Mungu anaita jioni ya leo, uko wapi? Amen.
Amen.
Zambi, mtu akitenda zambi anakuwa na aibu, anakuwa ni mtu ambaye yuko kimya, hatamani hata kuona mtu mwingine. Zambi ni mbaya sana. Adamu alikuwa akiongea na Mungu asubuhi, mchana, jioni, kila wakati walikuwa ni marafiki, lakini ikafika wakati rafiki ameanza kuuliza uko wapi? Na leo anauliza na we uko wapi? Haleluya.
Amen.
Zambi ni kitu kibaya sana. Mungu anakuita kwa jina lako, Na ndio maana aliita Adamu kwa jina lake. Nadhani angelikuwa haiti majina ya mtu, haiti jina la mtu, angelisema Adamu muko wapi? Kwa sababu walikuwa wao wawili na Eva. Lakini Mungu alimuita Adamu kwa sababu alichukua madaraka yote akampa Adamu. Na Adamu aliposhindwa kudhibiti, ndipo akajikuta yuko uchi. Ukitenda dhambi hata leo saa hii, ukitembea unajisikia uko uchi, unajisikia hauna nguo. Kwa hiyo dhambi imekutoa nafasi yako ikakuweka sehemu nyingine ambayo ni sehemu mbaya sana. Na ndio maana andiko linaita Adamu, uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuita kwa jina lako ili apate kukuongelesha, ili apate kukuelekeza utaenda wapi. Mungu hakuiti kwa sababu akupoteze, bali anakuita ili apate kukuongoza katika matendo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Uko wapi Adamu? Na jina hilo linaweza likabadilishwa, ukaweka jina lako kwamba ni uko wapi Sabuni. Mungu ndiye anaita jioni ya leo katika kitabu cha Mwanzo hiyo sura ya 3 mstari wa 9 anaita uko wapi Adamu? Na Adamu ni mwanadamu. Adamu ni wewe na mimi, sio yule wa zamani. Anaita ni sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha jambo letu la kwanza, dhambi ni adui wa Roho Mtakatifu. Dhambi ni adui wa Roho Mtakatifu. Dhambi siyo kosa tu. Dhambi ni nguvu ya kuondoa mtu kwenye uwepo wa Mungu. Mawasiliano wewe na Mungu yanakuwa yameisha kabisa. Nitaomba mtu mmoja ashike maiki atusomee Biblia. Mtu mmoja ashike maiki. Haleluya. Nitaomba ufungue kitabu cha Warumi sura ya 3 ule mstari wa 23. Kitabu kile cha Warumi sura ya 3 mstari wa 23.
Tunasoma katika kitabu cha Warumi sura 3 mstari wa 23, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapotenda dhambi amepungukiwa na utukufu wa Mungu. Mtu anapotenda dhambi hana akili tena, akili inakuwa imeondoka, kwa sababu akili ya mtu inabebwa na utukufu wa Mungu. Kama utakuwa wa kwanza kwa masomo, ina maana Mungu anabeba akili yako, anakupandisha viwango. Lakini kama utatenda dhambi, hata ile kusoma kitabu hautakuwa na nafasi, ile kujifunza mwalimu anataka tufanye nini hautakuwa na nafasi, kwa sababu umebeba mapungufu. Dhambi imekuingilia. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, dhambi humfanya mtu ajifiche. Halo, kuna mtu anajificha hapo? Angalia kama kuna mwenye anajificha. Dhambi inatuma mtu ajifiche. Kwa mfano kanisani, mtu alikuwa wa kwanza kukaa kiti cha kwanza, alafu ukaona wiki inayokuja anasogea kiti cha pili, ukaona siku nyingine anasogea cha tatu, ukaona siku nyingine, ina maana naenda nasogea sogea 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 sogea, baadaye tutamuita Adamu, uko wapi? Haleluya! Kuna mtu anasogea sogea. Halo. Dhambi inatuma mtu ajifiche. Wakati utatenda dhambi, hata ukiniona niko mbali, utaona huyu mtu ukiniona itakuwa sana, lazima utajificha, utapita kona. Dhambi ni kitu kibaya, kilimpelekea Adamu kupoteza shamba la Edeni, akapoteza utukufu wa Mungu, akaenda kujificha. Amen. Adamu alijificha baada ya kutenda dhambi, na wewe unaweza ukajificha baada ya kutenda dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo 3:8. Mwanzo 3:8.
Mwanzo 3:8 inasema,
Yes.
kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu.
Washa mic. Yes.
Tunarudilia Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8 nasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu
Yes. Wakasikia sauti ya Bwana Mungu alikuwa akitembea tembea.
akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Amen.
Amen.
Amen. Wanasema jioni Mungu alikuja, jua limetua. Adamu akatoka katika shamba la Edeni, akaenda nje akajificha katika miti. Mungu akiwa anatembea, wakaenda wakasogea sogea, lakini walipokuwa wakisogea sogea, Adamu alimuita Adamu. Mungu alimuita Adamu akasema, uko wapi? Kwa hiyo mtu anapotenda dhambi anakuwa ni mtu wa kujificha ficha, hataki kuonekana. Imagine kama mtoto wa kike atachukua mimba akiwa nyumbani kwao, unadhani atatoka ndani ya nyumba atembee? Jibu hapana, atakuwa mule mpaka pale ataanza kwenda kliniki, ndio watu wataona, hey, kumbe na huyu ni hivi, ametenda dhambi na utukufu wa Mungu umeondoka, akajificha. Kwa hiyo mtu akitenda dhambi ana tabia ya kujificha asionekane. Dhambi huleta aibu, dhambi huleta hatia, dhambi hujitenga na Mungu, dhambi inakutenganisha na marafiki, na dhambi inakutenganisha na jamii. Haleluya.
Amen.
Jambo la tatu, dhambi inapotosha mtazamo wako. Dhambi inapotosha mtazamo wako wewe na Mungu. Sauti ya Mungu iliyokuwa ya furaha ikawa chanzo cha hofu. Wakati Mungu ulikuwa ukimuomba, ulikuwa ukicheza na Mungu kwa wakati wowote, ukienda unasema Mungu tuko hapa. Adamu, Mungu alikuwa akitembea katika shamba la Edeni na alikuwa akiongea na Adamu kila mara kila mara, lakini siku moja sauti ya Mungu ilikuwa na hofu kwa Adamu. Ilikuwa ni sauti ya kuogopesha baada ya kuulizwa uko wapi, kwa sababu yawezekana walikuwa na nafasi, walikuwa wanakutana kutana, lakini hiyo nafasi Adamu akutaniwa hayupo tayari, amefanya nini? Amejificha. Kwa hiyo dhambi ikawa imepotosha uhusiano wa Adamu na Mungu. Adamu akaenda kujificha. Kwa hiyo Adamu akasikia sauti ya Mungu imekuwa kama maenemi, kama maadui wake. Hakutaka kusikia kumkaribia Mungu tena kwa sababu ya dhambi. Mwanzo 3:10.
Mwanzo 3:10
Usikie majibu ya Adamu.
inasema, akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa,
Yes. Akasema, nilisikia sauti yako nikaogopa,
kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Amen. Haleluya. Mtu akitenda dhambi ni sawa sana mtu ambaye anatembea uchi, akienda akijificha ficha, akajificha. Lakini Mungu aliposikia sauti hiyo kwamba huyu mtu yuko uchi, Mungu kwa neema yake tena akachukua nguo akamvika, kwa sababu hakutaka mwanadamu apotee. Na wewe bado unacheza na dunia hii, unadhani utaitwa kama Adamu? Mungu hatatembea tena. Ambao wanatembea ni wakina Sabuni, ndiye Mungu anayetumia ili akuja kuambia habari njema. Na ukikataa ujumbe huu, ujue kwamba utaulizwa kulikuwepo na mtu kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Jambo la nne, dhambi humtoa mtu kwenye nafasi yake. Dhambi, ukitenda dhambi hata katika makazi, kwa kazi, kama una wale wasimamizi, Wakati utafanya dharau, kwa sababu dharau ni moja ya dhambi, watakuondoa ile nafasi walikuwa wanakupa heshima, wanakushusha chini ili uangalie namna gani unaenda. Wanakutoa sehemu ambayo ulikuwa unajisikia hapa niko sawa, wanakutoa wanakuweka sehemu nyingine ambao utasikia na bano. Ndivyo dhambi inafanya, inamtoa mtu kwenye nafasi yake. Adamu alipopoteza utawala, ujasiri, utukufu, akajikuta yuko uchi. Haleluya. Soma Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 26.
Tunasoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 inasema, Mungu akasema,
Yes. Mungu akasema,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu,
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini
wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia
na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
na kila kitambaacho juu ya nchi.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Soma Zaburi 8:5 mpaka 6. Kitabu cha Zaburi 8:5 hadi 6.
Tunasoma Zaburi
8:5 hadi 6.
sura ya 8 mstari wa 5 hadi 6 inasema, umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake.
Yes. Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Adamu aliumbwa atawale vitu vyote. Mungu akamwekea kwamba wewe utakuwa mtawala. Ule utawala ukawa umeondoka siku alitenda dhambi. Mwanadamu alipewa mamlaka ya kila aina, lakini siku alitenda dhambi, yale mamlaka yakaondolewa. Kwa hiyo dhambi inakuondoa kwenye nafasi ya mamlaka uliyopewa na Mungu. Usijivune, na ndio maana watu wengi wamebakilia kuongea ongea, lakini Mungu alishaka watoa, walishaka baki uchi. Itakuwaje ukute mtu anatetea dhambi? Mtu anatetea dhambi na utakuta kabisa anang'ang'ana, anang'ang'ana, yuko uchi. Halo, anakimbia, anajificha. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tano, Mungu anaita mtu kwa jina lake. Mungu anapokuita anaita kwa jina lake. Jina lako ndilo ataita, kwa sababu majina ni mengi. Katika Biblia tunaona mitume wa Yesu hawakuchangia jina. Kuna wale walikuwa wanaitwa Mathayo, wakina Yohana, wakina Petro. Kila mtu alikuwa na jina lake, na Yesu alikuwa akiita jina baada ya jina, na ndivyo Mungu anaita jina lako. Kama anataka kukuokoa leo, ataita jina lako, atasema Sabuni, uko wapi? Hataenda kuita mtu mwingine, wala hataita kundi la watu, ataita mtu mmoja. Na ndio maana Biblia inasema mtu mmoja akiokoka duniani, mbinguni ni shangwe. Kwa sababu ya nini? Ni agano la Mungu na ni ahadi ya Mungu. Amen. Mungu anakuita kwa jina lako, anasema Adamu, uko wapi? Wewe uko wapi? Mwanadamu uko wapi? Ndugu yangu uko wapi? Dada yangu uko wapi? Anakuita ili akutengeneze, akuelekeze. Amen. Mwanzo 3:9 inasema uko wapi mwanadamu? Inaita Adamu, uko wapi? Na leo Mungu anasema, anaita uko wapi na wewe? Hii ilikuwa kwa Adamu wa kwanza, na wewe ni kiungo cha Adamu. Anaita uko wapi? Je, umesimama? Jambo la sita, Mungu hakumtafuta Adamu ili amhukumu. Adamu alienda Kuadhibu, hapana. Mwito wa Mungu ni wa kurejesha. Alitaka tena urudi ili muungane, lakini utajiunga na Mungu kwa ajili unavyojitetea. Hauwezi kujiunga na Mungu kama haujui kujitetea. Na kujitetea kwa mtu ili ujiunge na Mungu ni kutubu na kuacha. Kama haujatubu hauwezi kujiunga na Mungu. Kama haujatubu kabisa, toba ya kweli, hauwezi kumuona Mungu. Wala Mungu hawezi kutembea katika bustani yako, kwa sababu sisi tulipewa mamlaka. Yesu alisema kwamba atatuma Roho Mtakatifu, na yule Roho Mtakatifu ndiye anatembea na sisi. Kwa hiyo tukitembea tuko katika bustani, sisi tumejawa na nguvu za Roho wa Mungu. Haleluya. Na akasema ni Roho ambaye hana uoga, yule Roho tulio naye. Na ndio maana unaona tunatamba kwa hizi nchi, ili tukiambia watu waache dhambi. Kama utalichukia utalichukia, lakini nitakwambia, na siku moja utakuja kusema, "Hey, kumbe kale kajamaa kalikuwa hapa kalikuwa anasema kweli." Mtu mmoja aseme amen. Msomaji, soma kitabu cha Mwanzo 20 sura ya 3:21.
Tunaendelea kusoma Mwanzo 3:21 inasema,
Uone huruma za Mungu sasa kwa mwanadamu.
Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Amen.
Amen. Baada ya Adamu kuogopa ogopa, nataka kupigwa mateke, nataka kupigwa ngumi, sijui vichwa, Mungu akaona huruma, akawakuta wako uchi, akawafanyia mavazi ya kuchonga ya ngozi, akawavika kwa utukufu wake. Alionyesha kwamba hawezi kuwaacha wapotee, bali awarudishe.
Amen.
Sasa utajiuliza swali, ye Mungu alikuwa amevaa nguo gani? Haleluya. Amen. Akawatengeneza, akawarudisha, japokuwa hawakufikia kile kiwango, mwanadamu akaendelea kuonekana. Hata kama tunazaliwa kwenye asili ya dhambi, lakini Mungu bado anatupenda, na akaona kwamba Adamu hakuweza kutubu vizuri, akamtuma Yesu aje kufa. Na huyo Yesu anapokuwa katika maisha yako yanabadilika. Yawezekana asingelikuwa huyo Yesu kama sisi wamoja hatupo. Amen. Akatengeneza mavazi, na wewe anaweza kukutengenezea mavazi hata kama unajiona kwamba uko uchi kiasi gani, akikuvika vazi pa, unaonekana unang'aa, unakuwa unatamba, una amani, kila mtu anakuheshimu. Lakini kama hauna mavazi, watakuita mzazi. Halo, haleluya. Itakuwaje kama unaoga kwa pisini kule Mariva wewe, akaja msasa akakusanya nguo zako, ukamwona anaenda nazo, na wewe ukachomoka ukamkimbilia. Wewe unadhani yule ambaye mzazi na wewe nani ataitwa mzazi? Hapana. Wewe uko uchi, yeye anavaa nguo. Haleluya. Utakuwa unatembea unajificha ficha, lakini watu wataona ndivyo Adamu alikuwa akitembea tembea, na Mungu anamuona hivi akijificha wapi? Yawezekana alitumia mikono labda itamkava yote, lakini wapi? Mpaka akafikia kusema Mungu niko uchi. Haleluya. Kwa nini usiseme Mungu niko uchi, nisamehe dhambi zangu? Atakufanya jinsi anavyotaka. Akawafanyia nguo. Hata hiyo dhambi inaondoa, lakini Mungu unapotubu anarejesha, anasamehe, anakutengeneza na anakuongezea karama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saba, dhambi inaondoa, lakini neema ya Mungu inarudisha. Dhambi inaondoa, lakini neema ya Mungu inarudisha. Dhambi inaweza ikakuondoa katika utukufu wa Mungu, lakini neema ya Mungu unapotembea Neema ya Mungu inafanya kazi, unarudi kuwa upya tena. Ndio maana Paulo anasema kwamba ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Kwa hiyo tutembee kama wana wa Mungu, waliojawa na Roho wa Mungu, waliojawa wokovu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Neema ya Mungu inakurejesha kwenye nafasi yako. Neema ya Mungu inakutoa kwenye magonjwa, inakuleta kwenye afya njema. Neema ya Mungu inakutoa kwenye migogoro, inakuleta kwenye amani. Neema ya Mungu inakusimamisha.
Amen.
Yoeli. Soma kitabu cha Yoeli 2:2:25 na pia Yohana wa kwanza 1:9. Kitabu cha Yoeli 2:25.
Tunasoma kitabu cha Yoeli 2:23
Yes. 25.
25,
Yes.
inasema hivi. 25 inasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige
Hallelujah.
na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Amen.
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 Mungu anasema miaka yote uliyohangaika atairudisha kama utatubu. Ukitubu kweli kweli, atarudisha miaka yote umeteseka. Hata kama umehangaika na magonjwa miaka ngapi, yote atarudisha. Kuna mwanamke aliumwa miaka 12, akaenda akaligusa vazi la Yesu akapata kupona. Akaona ile miaka yote ambayo alikuwa anaumwa si kitu, akaona kwamba amekuwa mpya, amekuwa kiumbe kipya. Hata na wewe unapomrudia Yesu anakufanya upya, anakurudishia miaka ya mateso yote yanakuwa mateso yamepotea, unaona ni amani shwari katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema atakurudishia. Soma kitabu cha Yohana wa kwanza 1:9. 1:9. Yes.
Tunasoma kitabu cha Yohana wa kwanza 1-9 inasema,
Sura ya kwanza mstari wa 9.
sura ya kwanza mstari wa 9 inasema,
Yes.
tukiziungama dhambi zetu,
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki
yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu
hata atuondolee dhambi zetu, atatusafisha na udhalimu wote.
na kutusafisha udhalimu wote. Amen.
Amen. Tukiungama dhambi zetu, yeye atatusafisha. Haijalishi tunafanya uchafu gani, atatutengeneza. Katika dunia hii kulikuwepo na mtu ambaye alitenda dhambi, alikuwa anaitwa Sauli, mpaka waimbaji wakamuimbia wimbo, Sauli Sauli, mbona wanitesa? Mungu alipokuwa akiita akitesa watumishi wake, lakini siku alikutana na Mungu akamtengeneza na akawa kiumbe kipya. Haleluya! Mpaka yule Mungu ndiye tunaye, hajabadilika na hatabadilika.
Amen.
Ukikuta mtu anakuambia unaenda na wakati, mwambie wewe koma, usikubali wakati kukufuata. Wewe tembea na Mungu.
Amen.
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 Swali la Mungu kwako leo. Swali la Mungu kwako leo. Mungu anauliza uko wapi? Mwangalie jirani yako kwa macho. Mwangalie kwa macho, muulize swali, uko wapi? Haleluya. Je, uko hapa tupo? Ama umejificha? Ama na utasema kama Adamu, niko uchi ndio maana sitaki kukuona, nisikie unatembea tembea. Mungu anauliza jioni ya leo, uko wapi? Haleluya.
Amen.
Isaya 55 mstari wa 7. Isaya 55 mstari wa 7 inasema, mtu mwovu na Njia yake, naye amtazamie Bwana, Mungu atamrehemu. Isaya analalamika, anasema kila mtu aliye mwovu na aache njia yake mbaya. Kama wewe unatenda kitu kisicho halali, anasema acha, nawe utapata rehema. Hakuna aliyekwenda kwa Yesu akakosa kusamehewa. Na ukienda kwa Yesu kitubu, hakuna masababu. Hana sababu ya kukuuliza kwa nini umekuja jioni, kwa nini umekuja asubuhi. Haleluya. 8. Neno letu la 8. Dhambi inakuondoa, lakini Mungu anakuita urudi tena. Katika kitabu kile cha Luka 15 mstari ule wa 20 nasema kwamba baba yake alipomuona kwa mbali, akiwa mbali, akamkimbilia na akamkumbatia. Mtoto alienda akapoteza mali kwa mambo ya anasa, akaona kwamba amefika, akatenda dhambi nyingi. Biblia inasema kwamba akajaribu mpaka akafikia kula makombo ya nguruwe, lakini alipowaza moyoni mwake akasema kwamba mbona watumishi wa baba yangu wanashiba, nami nitaenda kwa baba yangu ili nipate kuwa mtumishi wake. Lakini baba alipomuona hakukuwa na yale mawazo, yeye alimkimbilia. Biblia inasema akamkumbatia na wakaagiza ng'ombe nono achinjwe juu yake. Na wewe ukitenda dhambi ukirudi, yeye Mungu yuko karibu. Dhambi ilipokuondoa, lakini Mungu anataka urudi mahali pako, urudi ili upate kufanya kile ambacho Mungu amekuitia. Leo ni siku ya kurudi katika maisha yetu. Tunatakiwa kurudi kwa sababu Mungu atutafuta usiku na mchana. Tunatakiwa kurudi ili tupokee utukufu, tupokee vazi lisiloharibika, tupokee nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa sababu ukitenda dhambi unatoka katika utukufu wa Mungu, lakini Mungu jioni ya leo anakuita ili upate kurudi katika utukufu wake, ili upate kurudi katika ushirika wake, ili upate kurudi katika huduma yake, ili upate kurudi katika utawala, ili upate kurudi katika utukufu, ili upate kurudi katika ushirika pamoja na yeye pia na watu wengine. Yawezekana kuna mtu ambaye haongei naye, ujue kwamba Mungu anaita uko wapi. Yawezekana kuna habari ambazo unasambaza zisizo sahihi. Mungu anaita jioni ya leo, uko wapi? Yawezekana unafanya mambo yasiyostahili. Mungu anaita uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka watu waishi kwa amani. Mungu anataka watu wamtafute, watu watengeneze maisha yao. Nataka kwa hii sehemu ya pili ni share na wewe kanuni 12 ambazo kanisa la Kimethodist zinasimamia, na nataka unisikilize vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unisikilize kanuni baada ya kanuni. Kanisa hili la Kimethodist linasimamia kanuni 12. Kanuni ya kwanza ni kwamba mshirika ajitoe kwa ibada. Mshirika wa kanisa la Methodist anatakiwa kuingia ibada kila siku, asiwahi kukosa katika ibada. Sasa wanasema nini? Akiingia katika ibada, katika ushirika mara kwa mara, kusifu, kuomba, kusikiliza neno na kulitafakari. Hiyo ndiyo kanuni ya kwanza ya kanisa hili. Alafu kama utakuja na haufanyi hili, utakuwa uko wapi? Uko pembeni ya shamba. Mungu anaita uko wapi? Haleluya. Amen. Kwa hii kanuni inasema kwamba ibada ni mahali pa kukutana na Mungu. Tunakuja ili tukutane na Mungu baada ya kutubu dhambi zetu. Pia inamaanisha Roho Mtakatifu anatukuza katika imani ili tufikie kulijenga kanisa halali.
Haleluya. Soma kitabu cha Waebrania. Waebrania 10:25. Hiyo ni kanuni ya kwanza ya kanisa hili. Lazima ujitoe kwa ibada.
Tunasoma kitabu cha Waebrania 10
Yes, mstari wa 25.
mstari wa 25 inasema, wala tusiache kukusanyika pamoja
Yeah. Amen.
kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia. Amen.
Amen. Barikiwe sana dada. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kanuni ya kwanza, kwamba tusiache kukusanyika kwa pamoja, kwa sababu tukikusanyika kwa pamoja ndipo tunaonyana, ndipo tunashauriana, ndipo tunajenga kanisa. Kanuni ya pili katika kanisa hili inasema kwamba kukua kiroho. Lazima mshirika akue kiroho. Usiwe mshirika ambaye anatambaa kila siku. Lazima usimame uanze kutembea. Utatembea namna gani kiroho? Mshirika lazima ajitoe kuisoma Biblia. Ulisome neno la Mungu na kulitafakari. Lazima uwe wa kwanza kusimama katika maombi. Lazima ujifunze neno la Mungu ili ukue katika Kristo. Usipolisoma neno hauwezi kumjua Kristo. Usipolisoma neno hauwezi kumjua Mungu. Usiposhiriki kwenye ibada za maombi, usipomuomba Mungu, utakuwa kiroho namna gani? Halo? Utalinganishwa na wale watoto ambao waliuliwa na Herode. Amen. Ukuaji wa kiroho ni safari ya kila siku. Tunaangalia kila siku, kila mshirika wa kanisa hili anakuwa kiroho namna gani, kwa sababu ni safari ya kila siku. Unapotembea watu wanaona nini? Na pia unahitaji nidhamu ya ufuasi. Lazima uwe na nidhamu. Mshirika wa Kimethodist sio mtu wa kuropoka ropoka, ni mtu ambaye ana nidhamu wa kuongea na kuongelesha watu wengine, na kila mahali anapokwenda anaonekana ni mtiifu. Ndipo utaonekana umekuwa kiroho. Lakini kama utakuwa kiroho, utakuwa ukisikia neno unadaka, kama vile wacheza mpira. Hata kama mwenye anacheza na miguu akiona mpira unataka kuingia na anarusha mkono naye adake na si golikipa. Mshirika kamili wa Kimethodist anatakiwa kuwa na nidhamu. Soma Petro wa pili 3:18.
Tunasoma kitabu cha Petro wa pili
18.
3:18 nasema, lakini kuweni katika neema
Yes. Lakini tukue katika neema,
na katika kumjua Bwana wetu
tumjue Bwana Mungu wetu
na Mwokozi Yesu Kristo.
na Mwokozi Yesu Kristo.
Utukufu na yeye sasa na hata milele.
Utukufu una yeye sasa na hata, kwamba tukue katika neema ya Mungu na tumjue yeye Mungu, tumjue Kristo kupitia neno. Itakuwaje wewe ni mtu ambaye unajiita unaenda mbinguni lakini haulisomi neno, haujui neno, utakuwa namna gani? Amen.
Amen.
Kanuni ya tatu. Kanuni ya tatu nasema kuishi maisha matakatifu. Lazima mshirika mwenye ameokoka, mtu ambaye ameokoka aishi maisha matakatifu. Kanisa linahitaji, linasisitiza utakatifu wa moyoni ili kuonyesha maisha yako. Uwe mtakatifu moyoni na pia uwe msafi kimwili. Haleluya.
Amen.
Kuwa na ushirika, kwanza kuishi kwa uadilifu. Unakuwa ni mnyenyekevu. Hata kukiwa vitu vya ajabu vyenye vitakuzimu, unaona kwamba hii ni hatari, wewe unajiweka tu, unaviona vitu vyote Mnyenyekevu. Huyu ndiye wanaita kule kwetu walikuwa wanawaita wafata, wafuasi wa Kristo, wafuasi ambao wanamfuata Kristo, wanaepuka dhambi. Unaepuka kutenda dhambi. Baada ya kuwa mwadilifu, unaogopa kutenda dhambi. Kulikuwa na ushuhuda ambao mama yetu Kabwe alitoa hapa juma iliyopita, akasema kwamba alipoingia kwa kazi akakuta pesa 3,000 ziko chini, akaanza kuogopa. Halo, vijana zetu mngelizipata zingelikuwa sawa, zingelikuwa na usalama. Kwa sababu ana hofu ya Mungu, anajua imani, akatafuta nitapata msaada wapi ili huyu ambaye ameangusha hizi pesa asilalamike na asiumie. Zile pesa zikahifadhiwa. Babinti, mko hapa? Kama mkitembea na magari mko kwa barabara mkikuta pesa, mnaziacha kweli? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mshirika, mtu ambaye ameokoka na anaenda mbinguni, lazima uepuke dhambi, kwa sababu dhambi inakupeleka pabaya. Pia kuonyesha tabia ya Kristo. Tabia ya Kristo, unajua tabia ya Kristo? Tabia ya Kristo ni kuwa na ushirika. Kama mwenzako atakuwa na kasherehe fulani, akikualika kama Mkristo, kimbia haraka msherekee kwa pamoja. Akikuita njoo nisaidie kazi, nenda umsaidie kazi. Tukiwa washirika tukisema kwamba leo tutakuwa na kazi kanisani, hata tufanye kazi, sisi sote tunafanya kwa unyenyekevu, kwa upole. Amen. Lazima tuonyeshe. Petro wa kwanza 1:16 nasema, iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Hii kanuni inasimama katika kitabu cha Petro ikisema kwamba Mungu anasema yeye ni mtakatifu na sisi ambao tumeokoka tuwe watakatifu. Je, maisha yako huko nje yanaonekana jinsi ulivyo hapa? Ama uko pembeni ya shamba la Edeni? Usisahau neno letu kwamba dhambi inamtoa mtu wapi? Kwenye nafasi yake. Na Mungu anaita uko wapi? Haleluya. Mungu wetu ni mwaminifu na ni mtakatifu. Kanuni ya nne katika kanisa hili, kushiriki katika ushirika. Yaani kushiriki kwa pamoja, kuwa na ushirika, kitu kinaitwa ushirika, kushirikiana. Na ndio maana mshirika anajitoa sehemu kubwa ya familia ya kanisa kushirikiana. Ukisikia mshirika mmoja yuko na shida, kimbia haraka, nenda ukamwokoe, nenda ukamsaidie. Tukiwa na ushirika fulani, sisi sote tunaletwa kwa pamoja. Haleluya. Kwa sababu tukiwa pamoja na ushirika, tunaimarisha maisha, tunaimarisha maombi, tunaimarisha na faraja kwa wapendwa. Na hakuna Mkristo wa kipekee. Kila Mkristo ambaye atakwambia kwamba mimi naombaka nyumbani kwangu kabisa, sikuwaki na nani na sitaki kwenda kwa makanisa, sitaki kuwa na ushirika na watu wengine, haipo. Ingelikuwa Yesu angelikuwa yeye mwenyewe. Lakini Biblia inasema walikuwa wanakusanyika kila jioni kusoma neno na kufunzwa neno na kushare chakula. Kwa hiyo na sisi tukikutanika kama hivi, sisi tunafanya ushirika. Mtu akikwambia kwamba mimi nakuaga nasali nyumbani mwangu mimi peke yangu, mwambie ni uongo. Huyo haendi mbinguni. Haleluya. Hakuna Mkristo wa kipekee kwamba ni mimi ni mimi. Ushirika unajenga na unaimarisha maisha ya mtu. Utafurahi kama umemwona ndugu, utafurahi kama umesikia neno kutoka kwa Mungu. Yawezekana kuna kitu ambacho kilikuwa kimekuvunja moyo, ukasikia huyu amesema neno likakujenga likakuimarisha katika safari, ukapiga hatua. Huo ndio ushirika. Matendo ya Mitume sura ya 2:42 nasema kwamba wakawa wakidumu katika ushirika. Hawa mitume, kanisa limejengwa na Na sisi tunatakiwa kudumu katika ushirika, ili neno la Bwana liendelee. Kanuni ya tano, kutumikia wengine. Na hii ndiyo ngumu sana. Kanuni ya tano kwenye kanisa letu ni kutumikia wengine. Kama mtu atakuita njoo huku uninyanguru unipeleke mahali, nenda umnyanguru mpeleke. Watu wengine wanaweza kusema si imekuwa jaribu. Haleluya. Kuwatumikia wengine ni raha. Unasikia mtu anasema tu nataka kufanya hiki lakini nahitaji huyu nisaidie. Simama, nenda umtumikie, kwa sababu ni kanuni ya imani kwamba tuwatumikie wengine. Kuwatumikia wengine kunasaidia, sio tu kwa sababu twende tuoshe masahani, twende tufanye hivi. Hapana, tunatumikia wengine kupitia karama na vipawa vyetu. Haleluya. Na tumebarikiwa katika kanisa hili, kuna walimu, kuna waombaji, kuna manabii, kuna mitume. Kwa hiyo kuna waimbaji, kuna waombaji na wahubiri. Kila mtu ile karama yake aitumikie mwingine. Sisi tukiwa hapa tumefanyiwa kazi na wanani? Watu wa kwanza kutuhudumia hapa walikuwa ni praise, wametutumikia kazi, wakafuatwa na watoto wetu wa msingi wakatufanyia kazi, vijana wetu wa bendi wakatufanyia kazi, Injili hai ikatufanyia kazi, na wengine na wengine, na sisi sote tukaimba ili kusaidiana, tukileta sauti zetu kwa pamoja kufanyiana kazi. Nikisikia sauti yako najisikia niko safi. Haleluya. Yawezekana kuna mtu anatoka nyumbani kuja kuangalia huyu ataimba namna gani, huyu atacheza namna gani. Lazima tutumikiane, na katika kutumikiana lazima huduma ionekane, kwa sababu huduma ni ishara ya upendo. Kama umeacha huduma, kama umeacha karama yako, wewe ni mwimbaji lakini unakaa kwanza unakula faida, siku faida itaisha. Je, unakubali Mungu atakupa nyingine? Ule mwimbaji mwenye aliimbaka seremala alisema, umkumbuke Muumba wako wakati ungali na meno, wakati meno itatoka Mungu atakupa kitu kigumu cha kutafuna nyama. Haleluya. Sasa unadhani ukinyang'anywa karama itarudia? Jibu hapana. Kwa hiyo tuhudumiane katika karama zetu, tusaidiane katika vipawa vyetu. Kama wewe ni mhubiri, tuhubiri. Kama wewe ni mwimbaji, tuimbie. Kama wewe ni wa kuchapa makofi, chapa makofi. Kama wewe ni wa kucheza, cheza. Mimi sijuagi kucheza, lakini ningelitoa kucheza ningekuwa naruka. Haleluya. Najua nakuaga natamani sana nikiona wakina Esther wanaruka hapa. Na mimi nikitaka kujaribu, lakini wapi, sijui kama ni skoti, sijui kama ni nini. Ndio ninaanza kujivutavuta na Haleluya. Karama yako itumie. Kila mtu ana nafasi ya kumtumikia mwingine. Kila mtu ana nafasi ya kutumikia kanisa. Kila mtu ana nafasi ya kumwabudu Mungu. Haijalishi kabila lako, haijalishi asili yako namna gani. Amen. Petro wa kwanza 4:10 nasema kila mmoja na atumie karama yake, atumie karama yake impasavyo, atumie karama yake kuwahimiza wengine. Kanuni ya sita, kushiriki Injili. Share the gospel. Lazima ushiriki na ushirikishe Injili. Utashirikisha Injili namna gani? Mshirika lazima ajitoe kuwa shahidi wa Kristo kwa maneno na matendo. Wakati tunapotembea, maneno tunayoyaongea na yale matendo tunayoyafanya yamtangaze Kristo. Sema amen. Yamtangaze Kristo. Usikubali matendo yako kulitukanisha kanisa. Usikubali matendo yako kumrudisha Kristo msalabani. Yeye alikuja kufa kwa sababu yako. Na ukumbuke, dhambi inamuondoa mwanadamu mahali pake. Kwa hiyo ukikosa kufanya hivyo, unakuwa na Katika kitabu kile cha Mathayo, kitabu kile cha Mathayo 28 mstari wa 19 inatuambia kwamba enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, kwa sababu mmepokea karama, mmekuwa na vipawa, mwende mkafanye mataifa kuwa wanafunzi. Kuna wale wataokoka sababu ya nyimbo, kuna wale wataokoka sababu ya miujiza, kuna wale wataokoka sababu ya neno, kuna wale wataokoka sababu ya maombi. Haleluya. Kanuni ya saba. Kanuni ya saba ni kulisaidia kanisa. Haleluya. Waingereza wanasema support the church. Lazima tulisaidie kanisa. Mtu ambaye ameokoka lazima alisaidie kanisa. Utalisaidia kanisa namna gani? Anasema kwamba mshirika Mkristo wa kweli ni yule anajitoa kutoa mali yake kuwa mwaminifu. Unatoa mali yako, unatoa mwili wako, unatoa muda wako, unatoa nguvu zako na moyo wako kwa ajili ya kazi ya Bwana. Haleluya. Kutoa ni ibada. Kanisa linahitaji ushirikiano wako. Na ndio maana katika kitabu cha Wakorintho wa pili 9:7 inasema kwamba kila mtu na atoe kama alivyokusudia moyoni mwake, kwa sababu ameitwa na Mungu na anatakiwa kufanya kile Mungu anataka. Haleluya. Sio familia inaenda nyumba, inaenda kanisani, haujapangilia hata programu ya kumtolea Mungu, hata sadaka, hata limbuko, hata sehemu ya kumi. Unachomoka nyumbani kwako tu na wewe unaitwa Mkristo, unaenda kanisani mikono mitupu. Kanisa linahitaji kusaidiwa kwa mali yako, kwa akili zako, kwa msaada wako, kwa nguvu zako. Haleluya. Kanuni ya 8, kulinda umoja. Tukiwa washirika lazima tujitolee kuepuka migogoro, kuepuka fitina, kuepuka maneno ya kugawanya watu. Hii ni kanuni ya 8 katika kanisa. Lazima tuepuke vitu kama hivi. Kwa sababu ya nini? Umoja ni ushuhuda wa ulimwengu, kushuhudia kwamba tunaye Mungu. Umoja. Haleluya. Kanisa linalogawanyika halina nguvu. Kanisa linahitaji kuwa na umoja. Kanisa linahitaji kulinda umoja. Kila mmoja na amlinde mwingine, amuone huyu dada, na mwingine amuone huyu ni kaka, na huyu amuone ni baba, na huyu amuone ni dada yangu. Haleluya. Ili kulinda umoja wetu katika Kristo, kulinda umoja wetu katika neema yake. Na ndio maana katika kitabu cha Waefeso Paulo ananakili kwamba Waefeso 4:3 anasema kwamba kuhifadhi umoja wa Roho, tuhifadhi umoja wa Roho kama Kristo alivyotuita. Haleluya. Nasikia amena zinaenda chini. Haleluya. Haleluya. Muulize jirani yako, umejificha? Uko wapi? Haleluya. Amena. Kanuni ya 9, lazima tuishi kwa uadilifu. Mshirika lazima ajitoe kuishi maisha ya kweli. Maisha ya kweli. Lazima tujitoe kuishi kuwa uaminifu, tuwe na tabia njema ndani na nje ya kanisa. Haleluya.
Unaelewa msemo huu namna gani? Kuwa na maisha mazuri ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Jinsi tunavyokuona hapa kanisani, tukukute hata nje una hiyo tabia. Huyo ndio Mkristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima tufanye tabia njema. Ni injili ya kimya kimya. Watu wanakuwa wanasema na huyu naye, mtu akipata huyu, na ndio maana unaonaga watu wazee wakikutana wanasema ningelikuwa na kijana angelioa mtoto wa fulani, kwa sababu wanaangalia tabia.
Amen.
Na wewe unaangaliwa tabia ya nje inahubiri injili kimya kimya. Watu wanakubali kimya kimya. Haleluya.
Amen.
Amen. Sio zile tabia unaonekana hapa kanisani uko hivi, lakini ukifika nyumbani, yaani maneno hayana mwisho. Hakuna break kwa kuongea. Tabia ya kanisa umeharibu. Mtu wa kanisa akipigwa kofi unageuza upande mwingine akuchape nyingine. Nani atakubali hapo? Tukifika hapo nje tutapigana makofi kwanza. Tuone yule mwenye atavumilia. Chapa nyingine. Na kuna watu wenye wako na makofi makubwa. Akipiga kofi na anguka. Tuone mwambie anasimama, baba nipige nyingine. Imani. Haleluya. Ya pili laana. Haleluya. Lazima tushikamane. Katika kitabu cha Methali 10 mstari wa 9 nasema, aendaye kwa unyofu huenda salama. Mtu ambaye anatembea polepole hivi anatembea salama, na yule anakimbia kimbia kama hataanguka atavunjika. Haleluya. Lazima tutembee kwa usalama. Kwa hiyo kanuni ya 9 na 10 inasema kwamba kuwa mwadilifu, na kanuni ya 11 inasema kutunza familia. Mshirika, kila mshirika. Yeah. Ya 10 na ya 9 na ya 10 kuishi kwa utakatifu, na ya 11 kutunza familia. Haleluya. Najua wote wako hapa wako na mafamilia. Mshirika lazima ajitolee kuongoza familia yake katika imani, upendo, maadili ya Kikristo. Ukiwa mshirika lazima ujifunze kuweka familia yako. Kitu cha kwanza, familia ni kanisa la kwanza. Familia yako ndiyo kanisa la kwanza. Tutakuja huku kufanya ushirika, lakini kanisa la kwanza ni familia yako. Na uadilifu huleta heshima kwa Kristo na familia yako. Haleluya.
Amen.
Na kama kanisa ni familia ni kanisa, na ndio maana Joshua alisema wakati wana wa Israeli walikataa kufanya kila kitu, akasema kwamba lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Katika kitabu cha Yoshua 24 mstari wa 15 akasema nitamtumikia. Sasa ukiangalia katika nyumba yake limekuwa kanisa la kwanza. Kwa hiyo tukiwa washirika wa kanisa la Kimethodist, lazima nyumbani kwetu, familia zetu, tuwafundishe watoto wetu upendo, amani na kumtii Mungu
Amen.
na kufanya ibada. Haleluya. Tunataka kwenda kumaliza. Kanuni ya 12, kushiriki katika mission. Peleka injili. Tushiriki katika injili. Ina maana tujitokeze kushiriki katika huduma na huruma. Huduma na huruma, nikisema huduma na huruma na haki, ni kwamba tupeleke injili katika dunia. Wakati wowote unapokuwa mtu ambaye umeokoka, unaweza ukaandaa chakula na ukaita majirani zako na Na kanisa sio dunia hii, bali ni wewe na mimi. Wengine wanasema jengo, sio jengo, ni mioyo yetu. Haleluya. Wale ambao wameokoka na wale ambao wamejitolea kwenda kumwona Kristo. Tunaitwa kuleta amani na tumaini. Ndiyo maana katika kitabu cha Mika 6 mstari wa 8 anasema kwamba ameonyesha mwanadamu lililo njema. Mungu anaendelea kutuonyesha lililo njema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali langu leo, baada ya kusoma neno la Mungu na kujifunza dhambi inamwondoa mwanadamu katika wakati wake au nafasi yake, na wakati unapoondoka katika nafasi yako, je, unaamini kwamba Mungu atakuita? Uko wapi Yohana? Ama uko wapi Amina? Ama uko wapi Samueli? Ama uko wapi? Haleluya. Mungu atakuita, na wakati utajutia, ukirudi atakupokea, atakusafisha. Nadhani kupitia kanuni za kanisa hili, hakuna kanuni ambayo inamruhusu mtu kuwa na kitu ambacho kutenda dhambi ili apate kuonekana ni wa maana. Hapana, kanisa linatuelekeza kwenda mbinguni tukiwa watakatifu, na ndio maana tuko hapa. Sasa swali langu kwako, je, umesimama nafasi yako? Je, unajificha? Je, unatambua hapo ulipo? Ni maswali ambayo utaenda ukijiuliza. Naomba tusimame. Taenda kuomba. Mungu atuepushe na dhambi. Mungu akuepushe. Usije ukakimbia katika utukufu wa Mungu kama Adamu. Usije ukajigundua kwamba uko uchi. Mtu ambaye anatenda dhambi analinganishwa na mtu anayetembea uchi mbele za watu. Mtu anayetenda dhambi analinganishwa na kipofu. Mtu anayetenda dhambi analinganishwa na mtu mwenye hana akili. Mtu anayetenda dhambi anaonekana kama mtu mwenye hana uhai wa kiutu. Kwa hiyo mtu anapotenda dhambi anasikia amepoa kabisa, hana nguvu. Na ndio maana unakuta wengi akitenda dhambi unakuta anajifungia kwa nyumba anakaa akilia. Haleluya. Kuna baba ambaye alishikwa usharati na mke wake akaenda kumkuta macho kwa macho kwa usharati. Wakaanza kuulizana, na hili nalo ni nini? Bwana akasema nisamehe, lakini bibi akasema mimi sikusamehe, umeisha. Unaona, hakukumbuka kwamba Mungu bado anatafuta. Yawezekana ule alifanya kwa kusudi kupitia matatizo anayoyapata. Matatizo mtu anayoyapata yanaweza kukupeleka kufanya vitu vya ajabu. Lakini tunapokuwa karibu na Kristo anatuonyesha, unaposema nisamehe, uwe mwepesi kusamehe. Haleluya. Usikimbie uso wa Mungu. Adamu alikuwa anaongea na Mungu kila siku. Hata na wewe unaweza ukawa unaimba, nasikia sauti yako kama manukato. Ukiwa unaomba nasikia sauti yako kama manukato. Ukiwa unatoa ushuhuda nasikia sauti yako kama manukato. Lakini siku atakuja kukutembelea kute umetenda dhambi, utakuwa umekwenda kujificha. Sijui utamwambia nini. Na siku hiyo ikifika, je, utakuwa na uwezo wa kujitetea? Tuombe Mungu. Baba Muumba mbingu na nchi, asante kwa siku ya leo. Tumekuwa mbele ya wana wako kwa muda wote huu ili kuongea na wana wako kulingana na kile ambacho umekiweka ili tupate kuonyesha kwamba sisi ni wachaguliwa ambao tumetoka katika matope na kuja katika ulimwengu wa kiroho, kutolewa mbali na Mungu, kuja kusimama mahali ambapo tunapewa heshima kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Na ndivyo Mungu tumeongea na wana wako leo, wale ambao wanatutazama mtandaoni na wale wote ambao watatuona baadaye, ni kwamba neema yako iwafikie Ni kwa Yesu tukiomba na kuamini, amen. Mbarikiwe sana.